Mto yetu iko inaitwa ya Sirimon na imefungiwa huko juu kabisa. Sasa baadaye hakuna maji. Mto ni kama ni barabara saa hii unaweza pita ni kama kwa lami, unaweza pita uenda tu kwa ndani ya mto. Sasa hata shida yenye tuko naye, tunatoka kwa nyumba saa 11 asubuhi, tunakuja kupanga laini hapa kwa borehole, na ndi borehole ingine hata maji yenyewe haitoshi. Juu saa hii ni masaa ya jioni na hakuna maji. Hata kuoga kwenyewe ni shida. Saa hii ukiniangalia nakaa tu uchafu, si kupenda kwangu ni kukosa maji.
Tumetaabika sana juu mto inakaa barabara, juu hakuna maji. Tumepanga laini kutoka asubuhi saa 11 mpaka saa hizi na imekatika, na hatuna ya kupika. Uchafu uchafu ndio mingi, mpaka ya kuosha vyombo, kuosha watoto, kupika hakuna.
Sisi wakaaji wa Muramati tumekasirika sana sababu hii maji imefungwa huko juu, wenye wanalimaga huko juu wametufungia maji sijui miezi ngapi. Huku hakuna mvua na tumekaa miaka mingi hata bila kuvuna kitu. Sasa maji imekauka, imebaki maji chafu. Hii maji chafu ndio tunatumia kupika, kunawa. Hata ya kunawa wazee walipotea sababu hakuna maji ya kunawa. Hata hii maji ukinawa nayo unaparara kabisa. Hakuna maji. Chakula ni bei kali, maji ni kununua, na mahali unaenda kununua maji ni mbali sana na hapa tuko. Sasa sisi tumekasirika juu ya kuuliza, tunauliza ni chakula tutanunua, ni maji tutanunua, na maji iko ya mto. Mungu aliumba hii mto na akaweka hapa.
Tunauliza serikali, North Water Service Board, viongozi wake wale wameruhusu zaidi ya intake 28 zijengwe na ziharvest maji kutoka kwa mto ya Sirimon. Tunawaomba tafadhalini, kuna Warma hapa Nanyuki, kuna viongozi wamechaguliwa, hakuna tumeona. Hapa kwetu kuishi imekuwa ni shida. Maji tunakunywa maji chafu ambaye tunakunywa na ng'ombe wetu na mifugo yetu na wanyama wa hii pori. Sisi tunaomba wa viongozi wa Warma na hawa wa bodi ya maji wote waingilie kati, watu wale wako upper zone waachilie hii mto, sababu hii mto haina shida yoyote. Shida ya hii mto ni kuelekezwa kwa mashamba, ni kuchukuliwa maji yote na intake. Sisi wenyewe tumezunguka mlima Kenya yote, tumeconfirm maji iko na iko maji ya kutosha.